Vipi jambo? Unaitwa nani? Nani? Niangalia basi ukiwa unaongea na mkuu wa wilaya unaongea naye vizuri, unamwangalia au sio? Unaitwa nani? Ah. Unatokea wapi ongea? Eleza na Mashi. Umeripoti? Umwani. Wewe umechelewa sasa. Eh? Mbona umechelewa sasa tangu wiki iliyopita mjaja mpaka leo mjaja mpaka eh? Mbona wiki ya pili ndio tunakuja eh? Kama unaangalia wazazi wako wapi? Unaitwa nani? Modestus, uko form ngapi? 1. Form 2, form 2. Sasa hivi mwaka mpya eti unashangaa mbona uniform ya form 2? Matokeo yako yakoje ya mwaka jana ya mwezi wa 12? Ah. Mwalimu wake ni nani?
Huyu hapa.
Hebu njoo niambie teacher. Nipe maendeleo ya kijana wako.
Amepata division ya nane.
Division ya nane. Matokeo yake ya form 1.
Yes.
Acha bwana. Nyumbani ni wapi? Mwalimu? Eh? Morogoro. Leo unapata na zawadi ya mkuu wa wilaya kwa kuendelea kufanya vizuri. Endelea kututumia, sawa? Au sio? Na nikija nitakuwa nakuulizia, sawa? Haya, nipe tano.
Bye.
Yes. Otherwise mnaendeleaje?
Tutakuwa tunaendelea vizuri mkuu, tunaendelea vizuri
Kasi bado hairidhishi ya
ya wanaripoti mpaka sasa hivi kuanzia mpaka saa 6 wamefika wanafunzi 297 bado hatujawahesabia hawa wanaoingia sasa hivi, watafika lazima sasa hivi 300.
kuripoti. Ah. Ah, walioko nje.
Ilikuwa ni asilimia 87.
Okay.
Ndio.
Lakini kupongeza kwa matokeo mazuri.
Nashukuru sana.
Unajua Mungu tunafuatilia.
Nashukuru.
Na kupongeza kwa matokeo mazuri.
Mazuri. Nashukuru.
Na tunataka hii ibadilike kama ulivyoifanya Moita na hii fanyaje?
Nitabadilisha.
Najua unabadilisha, hata sina wasiwasi.
Nilipata tabu nilipoingia kwa sababu shule ilikuwa ya pili kutoka mwisho.
Haiwezekani.
Na sijazoea.
Sasa hivi imekuwa ngapi?
Kwa hiyo nikapambana. Lakini pia hata Moita nilipohamia
Sasa hivi tumekuwa ngapi juzi? Haya matokeo sasa hivi.
kwa form 2 kwenye shule za serikali tumeshika nafasi ya kwanza.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Safi. Unasema hata Moita ulivyohamia?
Tuna 189.
189.
Ndio. Tulitarajia kupata 100 lakini sasa ikawa imegoma. Lakini tunazidi kupambana.
Hebu endelea kusukuma.
Nina uhakika na hawa ambao wamenikuta shuleni.
Ambao umeanza nao. Yes.
Kwa mfano form 4 sasa hawa ambao wameingia mwakani mtasikilizia, lazima tuongoze.
Kwa sababu umeanza nao kidato cha kwanza.
Ndio.
Sawa.
Niliwakuta form 1.
Form 1, okay.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo nikawachange mapema.
Sawa.
Mwaka jana pia walishika nafasi ya kwanza kwa form 2.
Okay.
Hawa walioko form 4 sasa.
Okay.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni mwaka tunatarajia kabisa tushikilie namba 1.
Sawa.
Kuanzia mwakani namba 1 form 4, namba 1 form 2.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Sasa mpaka jioni wale ambao watakuwa hawajaripoti bado.
Naam.
Mpaka jioni ya leo wale ambao watakuwa bado hawajaripoti, hebu muwasoti mmoja mmoja.
Ndio. Ndio. Sawa, sawa.
Alafu tu mpe mratibu kabisa, na ni kazi yake.
Sawa. Ndio.
Na mimi nimeingia mpaka kwenye group la waratibu leo la WhatsApp na nimewaandikia kuwaambia hivyo, au sio?
Sawa. Ndio.
Mpe ila mfuatilie mmoja mmoja mmoja, ya kwa sababu tunakuja kurealize kwamba miongoni mwa majukumu mazito ambayo waratibu wanatakiwa wafanye, maafisa elimu kata wanatakiwa wafanye pamoja na hii, lakini hawafanyi nini?
Ndio, moja moja. Ndio. Sawa. Hawafuatilii.
Hawafuatilii kama inavyotakiwa, yaani wanaachia mzigo wote walimu.
Ndio.
Sasa walimu kwa wanajipanga na mapokezi, walimu kwa wanajipanga na makufundisha, walimu kwa wanajipanga sio na wao wanataka kurudi nyumbani hawana.
Ndio. Ndio.
Alafu mwalimu huyo tena anafuatilia mwanafunzi mmoja mmoja wakati kuna mratibu wa elimu, afisa elimu kata.
Kweli. Ni kazi nzito.
Ni kazi nzito. Na msipowatupia hawafanyi kazi, mimi najua.
Ndio. Karibu mkuu.
Haya, otherwise mimi nikupongeza kwa hilo.
Nashukuru sana mkuu.
Nilikuwa nipite niangalie unaendeleaje na zunguka zunguka huko.
Ndio.
Yes, lakini angalau kwako huko juu 80 ngapi sasa? Sasa kumpaka juu anaweza kafika 90.
87. Kabisa.
Si ndivyo?
Ndio.
Sasa hiyo 10 iliyobaki mzee.
Maana huwa Alhamisi siku ya mnada wengi wanakuja. Wengi wanakuja.
Ah, kwa sababu wanakuja mnadani na mahitaji na nini na pesa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo reporting ya leo ni ya kishindo.
Okay.
Ndio.
Haya.